Naitwa Azhar Kashakara, ni mtakwimu kutoka Tume ya Madini. Tume ya Madini kwa mwaka huu tena tumeshiriki katika maonyesho ya nne ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini ya mwaka 2021. Na sisi kama Tume ya Madini ambayo ni taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Madini, taasisi ambayo inashughulika na kusimamia shughuli zote za madini katika nchi yetu hii ya Tanzania kwa mujibu wa sheria ya madini, kwa mujibu wa sheria ya madini. Na kazi kubwa ambazo zinafanywa na Tume ya Madini ni mojawapo ni kutoa leseni za madini na kuzisimamia. Maana tunatoa leseni lakini pia na kuzisimamia. Na leseni ambazo tunazozitoa ni leseni za uchimbaji mdogo wa madini, yani primary mining license, leseni za uchimbaji wakati wa madini mining license, lakini pia na leseni za uchimbaji mkubwa wa madini, yani special mining license. Lakini pia tunatoa leseni za biashara madini, leseni za biashara madini ambazo ni broker license na dealer license, yani leseni ndogo ya biashara madini na leseni kubwa za biashara ya madini. Kwa mwaka huu tupo tena katika maonyesho haya kama ambavyo nimesema pale awali, kuja kutoa huduma kwa wateja mbalimbali na wadau wa madini na wananchi wa mkoa huu wa Geita na mikoa ya jirani. Huduma ambazo tunazotoa kwanza ni kuwaeleza watu kazi kubwa ambazo zinafanywa na Tume ya Madini na majukumu ya Tume ya Madini, lakini pia kuwavuta watu na kuwaeleza nini ambacho kipo katika sekta ya madini, fursa mbalimbali ambazo zipo katika sekta ya madini. Na tulichokuja nacho hapa ni kuwaeleza watu na kuwapa watu ile elimu juu ya sekta ya madini na fursa ambazo zipo katika sekta ya madini, kama fursa ya uchimbaji wa madini kwa kujipatia leseni za uchimbaji, lakini fursa pia ambazo zipo katika biashara ya madini.
Kwa majina naitwa Aisha Ramadhani, ni jiolojisti kutoka Tume ya Madini Geita. Tangia masoko yameanza, watu wameweza kupata fursa ya kuweza kupata sehemu ya kwenda kuuza madini katika masoko stahiki ambayo yameandaliwa na serikali. Pia watu wanaweza wakapata, ambao wenye leseni wanaweza wakanunua dhahabu kwenye hayo masoko. Pia kuna vifaa ambavyo vipo kwa ajili ya kupima dhahabu na madini yote kwenye masoko hayo na kuyathaminisha kutokana na ubora wake na thamani yake na kupatikana thamani ambayo inastahili kununuliwa na kuuzwa kwa hayo madini.
Majina naitwa Yasinta Laurian Lugiyam, ni mtumishi katika Tume ya Madini, Ofisi ya Madini Geita. Tuko hapa katika maonesho haya viwanja vya Bomba Mbili mkoa wa Geita. Tunawakaribisha wananchi wote kuja kuhudhuria maonesho haya ili wapate elimu mbalimbali. Katika sekta yetu Tume ya Madini tumepiga hatua katika kutoa elimu dhidi ya upatikanaji wa leseni, na kwa sasa wananchi au wachimbaji wanaelewa njia ambazo zimetolewa katika upatikanaji wa leseni, ikiwepo mojawapo kuomba kupitia online, kwamba wanaomba hata akiwa huko huko ana uwezo wa kuomba, lakini akaja kuhitimishia katika ofisi zetu ambazo ziko katika mikoa yote ya Tanzania. Hiyo ni njia ambayo tumepiga hatua kuhakikisha kwamba Mtanzania hapati shida katika uombaji wa leseni ya uchimbaji kwa wachimbaji wadogo wadogo.